Niendelee kuhakikishia kama serikali ya Chama cha Mapinduzi, lengo letu kubwa ni kuweka mazingira mazuri ya kufanyia biashara. Nafurahi kuona kwamba soko lenu limechangamka, unaona uchumi umechechemka. Kubwa kwetu kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, kubwa kwangu kama mbunge mtarajiwa nitakapoingia madarakani na diwani, ni kuhakikisha kero mlizozibainisha, kero ya usafi kwenye maji taka iondoke. Kweli si kweli? Kero ya changamoto ya ukosefu wa ngazi hapo block C na block D iondoke. Kero leo hii ya vyoo kufungwa, ndugu yangu, huduma ya choo ni ya msingi na ni haki ya binadamu, ni haki ya. Kuna mwingine usafi tu akiuona hauko vizuri hawezi kwenda kupata haja, na ukikaa muda mrefu hujapata haja ina madhara kiafya, unaweza ukatengeneza magonjwa ya figo, lakini pia na maradhi mengine. Kwanza niwape pole, lakini pili, si nia ya serikali kuona mnateseka hivyo. Niwahakikishie tutakapoingia madarakani, na huenda hata kabla ya kufika siku ya kupiga kura, tutafuatilia kero zinazowezekanika kutatulika kabla hata tarehe 29 Oktoba, basi ziweze kutatuliwa. CCM oye! CCM oye! Hatujaja kwa bahati mbaya, maana tunaweza tukasema basi mtasubiri tukipata kura hayajatekelezwa. Vinavyowezekanika kufanya, maana halmashauri ipo, halmashauri haiko usingizini, ipo, viongozi wapo, watendaji wapo, na inaendelea kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo yanayowezekanika kufanyika mapema ni wajibu na ni haki yenu kuweza kuyapata. Kwa hiyo niwahakikishie tutalifanyia hilo kazi, tumeyapokea kwa uzito mkubwa, na poleni sana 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 kwa changamoto hii kubwa tu. Ndugu zangu, niendelee kuwahakikishia kama serikali kwa upande wa kina mama na vijana tunaendelea kuhakikisha tunatoa mitaji ya kufanyia biashara. Inawezekana wengine tayari mmejiunga katika vikundi. Kwa wale ambao bado hamjajiunga katika vikundi, tunawahamasisha jiungeni katika vikundi kwa mtakaokidhi vigezo, ili muweze kunufaika na mikopo isiyokuwa na riba inayotokana na mapato ya ndani ya 10% ya halmashauri. CCM oye! CCM oye! Mikopo hiyo haina riba. Tunaamini mkiipata na mkiitumia vizuri, basi inaweza ikakuza biashara zenu, ikaboresha kipato cha kaya, lakini pia ikaboresha ustawi wa jamii wa kwetu na familia zetu. Kwa wale ambao bado hawajakidhi vigezo, ni jukumu langu na diwani, tutakuja tuketi pamoja, tujue idadi yenu, walio kwenye vikundi tayari ni kina nani, ambao hawajakidhi vigezo ni kina nani, ambao hawajui taratibu kabisa ni kina nani, tuweze kutoa mafunzo ili muweze kunufaika na mikopo hiyo, lakini na fursa nyinginezo. Iko pia mikopo ya serikali, tunashirikiana na NMB, yenyewe ina riba ya 7%, lakini lazima uwe umesajiliwa kama mfanyabiashara mdogo mdogo. Tayari mna vitambulisho hivyo? Kama vipo tuambizane. Kama hamjapata mikopo hiyo ya 7% pia tuambizane. Nitakuja kufuatilia nikikupitia kiongozi wenu Mama Timothy ili kuweza kujua vikundi ni vipi, wapi tayari, wapi bado, wapi wako tayari. Tutume mtu afisa maendeleo ya jamii wa manispaa na NMB ili muweze kuelezwa na kunufaika navyo. Tutaendelea kuboresha soko hili. Tumekuwa tukifanya maboresho mbalimbali. Mmemsikia mwenezi hapa, Chama cha Mapinduzi kina wajali. Kingekuwa hakiwajali eneo lile la uwanja wa mpira kingeweza hata kikachukua kikawa ni kitega uchumi, lakini kinatambua umuhimu wa biashara, kinatambua umuhimu wa ujasiriamali, kinatambua umuhimu wa kujali maisha ya watu, kikaona kitoe eneo hilo, eneo la uwanja wa mpira kwa ajili ya shughuli za soko hili, soko letu la Mbezi Shule. CCM oye! Nani kama CCM? Nani kama Dr. Samia? Nani kama Kairuki? Nani kama Nyantori? Mnaweza mkasema tumekuja leo kwa sababu ya kutafuta kura. Ndugu zangu, binafsi yangu nimehudumu katika wizara nyingi, mojawapo ikiwemo ni TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Nilikuwa nikisimamia masoko nchi nzima, sio soko la jimbo moja.
Masoko ya nchi na huduma zingine. Sasa kama nilikuwa nikienda huko kufanya ziara, kusikiliza kero za wafanyabiashara na wajasiriamali, kuangalia miundombinu, kuangalia mazingira ya biashara, kweli nitashindwa kutenga muda na nakaa Dar es Salaam hii hii kwa ajili ya soko la Mbezi shule? Nitashindwa ndugu zangu? Nipeni nafasi, tuaminini Chama cha Mapinduzi. Tarehe 29 tukatiki kwa Dr. Samia Suluhu. Tarehe 29 tena tukatiki kwa Angellah, na tarehe 29 tukatiki kwa Pius Nyantori kuwa diwani wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini naomba nyinyi kwa wingi wenu, na yote haya tuliyosema, tumesema machache sana, yako mengi kupitia ilani yetu imesheheni mambo mengi, yajayo yanafurahisha ndugu zangu. Endeleeni kutuamini, msifanye makosa kutafuta chama ambacho hamjakijaribu, chama ambacho hamjaona uwezo wake wa kiuongozi. Mtafanya majaribio hapa, mnaona mna changamoto 5 ambazo zitafanyiwa kazi. Mtakuja kupata watu ambao hawana sifa, hawana vigezo, hawana uwezo, hawajajaribiwa. Sumu haionjwi ndugu zangu, kweli si kweli? Tusifanye majaribio, tuendelee na uongozi wa Chama cha Mapinduzi, na sisi hatutawaangusha. CCM oye! Asanteni sana, nawapenda sana, na nitarudi tena kuketi na nyinyi, tutafute kikao kizuri tuweze kuona tunatokaje hapa tulipo. Lakini kwa changamoto Mama Timos ulizoeleza, ziko baadhi tutazitimiza kabla hata ya tarehe 29 Oktoba. CCM oye! Asanteni sana kwa kutusikiliza, lakini tunawashukuru kwa muda wenu. Tunajua mmeacha biashara zenu kututengea muda kuweza kutusikiliza. Asanteni sana.
Tunaomba cha kwanza, soko la Mbezi Shule wafanyabiashara tumeshakuwa wengi. Kwa hiyo kama tuko wengi, soko limeshakuwa dogo, wafanyabiashara wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba miundombinu mpya ukakae uichanganue kututanulia soko ili wafanyabiashara tuweze kuenea. Kama sasa hivi kuna wafanyabiashara wa jumla wa vitunguu hawana pa kukaa, kuna wafanyabiashara wa nafaka wa jumla hawana pa kukaa, kuna washusha nyanya wa jumla hawana pa kukaa. Kwa hiyo soko limekuwa dogo, wafanyabiashara tumekuwa wengi. Kwa hiyo ili manispaa iendelee kupata tozo kubwa ndani ya soko la Mbezi Shule, lazima hii mkaichanganue kutuongezea eneo lingine.